Hello guys, welcome back to my YouTube channel. This is a guy Doreen Mwende. Kama ni mgeni huku, karibu sana. Kama wewe ni returning subscriber, tunakupenda sana. We appreciate you for everything, for the love, support, comment, sharing, everything. Yani mimi nawapenda, wanawapenda penda sana. Jana tuliweka video, tulikuwa tuna surprise anaitwa nani, this girl, our amazing girl, anaitwa Miriam. And so people are like, "Doreen, umeboeka, umeboeka." Obvious mtu uboeka. Nani aboekangi once in a while? Nani ajai feel down? So I was just done, but now as you can see I'm fine. Niko fiti manze. So niko na this amazing chile hapa. Kwanza mimi nimemkasirikia, si feel poa. Kwanza juu ya historia ya Allan. Bedha Fei nilikuwa na Allan, I guess ni Saturday ama? Yeah, akaniambia ulienda ukasimamisha flight yake asirudi Qatar. Mbona ulifanya hivyo?
Cheki, mi nilisimamisha flight yake juu imagine sijui penye mtoto wangu ako.
Sasa wewe kusimamisha flight yake na mtoto wako zinahusiana wapi shwari?
Mi nafikiria amechukua mtoi. Mi sijui.
Allan hawezi chukua mtoi wako. Allan bado kwanza anasema huyo mtoto si wake, so hawezi chukua mtoto. Allan kama mimi Allan kitu najua hawezi chukua huyo mtoto juu Allan alisema kid si wake.
Hapana, mi nashuku alichukua mtoto wangu.
Mbona usishuku huyo side ni side chick ama ni side nini huyo wako? Huyo mnaita Fredd.
Fredd hawezi chukua mtoi wangu.
Fredd si ni yeye after kumkana alisema yeye atachukua mtoto, anataka mtoto wewe ujipe.
Hapana, sasa Fredd atachukua mtoto wangu apeleke wapi?
Kwani ana kwao?
Ana penye anaishi na alikuwa anaishi kwangu na shule hakuna mtu mwenye anaweza pelekea.
Ai,
Hayuko kwa mama yangu.
Hiyo ungefanya hivyo, hiyo si poa. Allan hawezi chukua mtoto. Sasa Allan atachukua mtoto aende naye Qatar.
Naweza, I never know.
Anaenda aje Qatar na anaenda job na mtoto? Ushaona mtu anaenda Qatar na mtoto?
Nashuku tu ni Allan ndio ako na mtoto wangu.
Fei Allan ana mtoto wako. Acha kuwekelea Allan kesi si zake.
Nienda na kwani hizo masiku zote amekuwa wapi?
Acha kumwekelea vitu si zake. Nani?
Allan.
Allan sali after umemfanyia hivyo yeye alitoka akaenda kutafuta place ya kuishi.
Hapana, Allan ndio ako na mtoi. Na ndio ilifanya niende tulienda mpaka huko airport, ikabidi tuende na makarao, cancel yake nini, flight yake ilikuwa cancelled, so they have to investigate the matter.
Sasa wewe uliona Allan ni Sasa wewe ulienda kwa makarao ukamwambia Allan amechukua mtoto wako.
Nilienda tu kuambia ninashuku kuna possibilities anaweza kuwa na mtoi.
Na mbona of all the people shook Allan?
Si yeye ndio bwana wangu, he can do anything, anaweza chukua mtoi.
Allan hawezi chukua mtoto mwenye first kwanza kitu ya kwanza
Mtoto ni wake, mtoto ni wake. Nishinda nikiwaambia kama ni hiyo DNA mnataka, it's okay, it's fine by me.
Unajua first kitu ya kwanza Allan alisema yeye mtoto si wake. Yeye first kitu kingine anarudi Qatar.
Kuna venye anaweza kuwa anakataa, hakuna venye anaweza kuwa anakataa mtoi wake.
Sasa kwa hivyo achukue mtoto akidnap mtoto aende naye Qatar, si ndo?
He can do that.
Aje sasa ushaona mtu anaenda Qatar na mtoto? Like Femi, huwezi niambia mtu atatoka hapa aambiwe unaweza enda Qatar job na mtoto aje sasa? Mi kwangu it makes sense.
Si hivyo, according to the work that he does, ako na hiyo nini, hiyo ways ya kuchukua mtoi, hata kama ataenda mwandikie nani huko, I don't know, me I just don't know, but me my guts inaniambia Allan ndio ako na mtoi.
Mbona kitu ya kwanza time yenye ulienda kuripoti huko kusema Fredd, juu Fredd ni yeye time tulikuwa na yeye alisema anaweza chukua mtoto juu wewe hakutaki.
Hapana, Fredd atachukua mtoto wangu apeleke wapi? First of all, Fredd hana nyumba.
Kwani ana wazazi? Si anaweza pelekea wazazi wake wakaishi na yeye?
The parents are not even around. Atamchukuaje mtoto apeleke nyumbani?
Wewe jua Fredd anaweza chukua mtoto. Uache kuwekelea Allan.
Hawezi, hawezi. I know very well Allan anaweza chukua mtoi. Na ndio maana nilienda mpaka huko airport. Makarau, they had to cancel nini, his flight.
Na huu unasikia tu ukiwa comfortable ulienda uka cancel flight ya wenyewe.
I don't know, I'm just comfortable with it as long as I get my kid. Nothing else, nothing more.
Na sasa tutajua aje maybe?
Sasa penye imefika, I don't think I'll just be selfish penye imefika. I'm going to be selfish. Juu huyo ni mtoto wangu by the way. The kid is very innocent. The kid is very innocent.
Sasa hapa tutajua aje maybe ulienda ukachukua mtoto wako ukamficha ndo uwekelee Allan, Allan asirudi ukuwe na time ya kumshindia ukimwambia mtoto ni wake.
If it's siwezi, ah.
Tutajua aje?
Hapana, siwezi, imagine siwezi kuwa hivyo.
Imagine
As much as I'm fighting for Allan, siwezi ingiza mtoi kwa vitu innocent kama hizi. I'm sorry, I can't do that. Siwezi fanya hivyo.
sasa mimi nitakuamini aje na from the word go umekuwa ukiniambia uongo.
Hapana, si, acha nikwambie, ikifika part ya mtoi, it's something else.
Ikifika part ya mtoi, siwezi weka mtoto wangu at nini, at risk. I'm not that kind of a woman.
Sasa tutajua juu umemweka at risk. Si maybe umempelekea mamako aende ishi na yeye, ukuje utuambie hapa Allan amekidnap mtoto wa Allan asirudi.
Hapana. Hapana. Tunaweza hata tuende kwa mama, by the way. Mama na mtoi. Mama na mtoi.
Like wewe Fei tu kuwa act kama mtu mature juu mimi niko sure Allan ana mtoto. Mimi hata anaweza swear niseme 100% Allan niko sure hawezi chukua mtoto. Juu kitu ya kwanza Allan anasema huyo mtoto si wake. Na angekuwa anataka hata ingekuwa ni wake na boy mwingine anasema ndo wake, ingekuwa hapo at least anaweza sema acha nichukue mtoto wangu juu niko sure ni wangu nimpeleke mahali. But hapa unapaswa kuelewa Allan kwanza anasema huyu mtoto si wake. Na tukiada vitu nasema mtoto si wa Allan. Sasa atamchukua ampeleke wapi?
Mtoto ni wa Allan, hiyo ndio kitu najua. Na furthermore, hafai kuwa anaingiza mtoi kwa vitu kama hizi. Hafai kuwa anamuingiza kabisa.
Sasa si ni wewe unaingiza mtoto kwa vitu zenye haziko.
Huyu ni mtoto wako hii. Hapana, mimi sijaingiza mtoi yoyote kwa nini? Na by the way ingekuwa najua penye nani yako, hata singekubali tuchukue hii nini. Ukuje like unihoji, singekubali.
Mbona huku hukupigia Allan ukaongea naye ukamuuliza mtoto wako wapi?
Ningempata wapi?
Ama unitafute mimi vile unanitafutanga mapema uniambie Doreen.
Hapana, wewe unajua unakaa huko kwa side ya Allan.
Mimi niko side yake juu obvious anaongea ukweli.
Wewe unajuaje anaongea ukweli?
Ulisema Allan amekuwa Qatar 2 years. Mtoto wako unasema ako 6 months. Nani anadanganya kati ya wewe na Allan?
Niliwauliza tu vizuri sana. Hiyo duration yenye niko na mimba 9 months. Na hii duration yenye mtu ameshafika 6, hata tunaelekea 7. Hizo ni months ngapi? Almost 16.
Hizo ni 1 year 5 months.
Ndio nakwambia Allan hakuenda exactly 2 years ago. Hakuenda exactly 2 years ago.
Sasa unataka kusema ulizaa mtoto, mtoto wako alienda bole yako, hata siku za bole yako ulibeba like 1 year 3 months huko hivyo, si ndio?
Sijasema nilibeba 1 year 3 months.
Na mbona vitu zako haziada?
Ona hapa tuongelei mambo ya venye nilibeba mimba kama mtoto ni wa nani. What you are talking is, where is my kid? Ako wapi mtoto wangu?
Umepigia Fredd ukamuuliza mtoto wako ako wapi?
Fredd nimempigia. Nimeongea na Fredd 'cause he's available.
Anasema Allan, mimi niko sure Allan hawezi chukua mtoto wako. Mimi mtu hata mimi nikaambiwa saizi shuku mtoto mtu wa kwanza nitasema ni huyo unaita Fredd.
No, you're not in the position of judging, by the way. You're not.
Na wewe mbona ulienda position ya kujudge Allan?
Hapa, sikia, sikia, sikia. Hapa kitu unafai kuwa unafanya ni kunisaidia. Unaona, if there is a way you can help me out, kama utasaidia hao makarau to further the investigation, well and good. But don't come here judging me.
Mimi mbona hukuniita mara ya kwanza ukaniambia Doreen mtoto amepotea before uende ucancel flight ya Allan?
Nimekwambia sikukuita juu obvious uko kwa side ya Allan. Sasa kama sasa unashinda ukisema you're very sure Allan akuchukua mtu. How sure are you?
Allan kwanza anakataa mtoto mwenyewe anasema si wake. Sasa mtu anakataa mtoto ataenda kidnap mtoto.
Ni wanaume wangapi ukataa watoi?
Niambie tu ukiongea ukweli.
Ni wanaume wangapi ukataa watoi?
Na wanaenda wana kidnap mtoto, wanamchukua.
They do.
Ushaiona wapi mtu anakataa mtoto?
Kuna a lot of cases kama hizo, Doreen.
Na mimi kitu niko sure naye hata hakuna mtu Qatar anaweza enda na mtoto. Kama bibi ndo unaambiwa uendi na yeye, mtoto utabeba aje?
Mimi ndio nakwambia yeye he's in the position to kulingana na ile kazi anafanya. Ako na the funds ya kuchukua hata kumwekea huyo mtoi mfanyikazi. Ako nayo because anafanya kazi pali pazuri.
Na kama alikuwa okay.
He's well paid.
Okay, kama alikuwa na hiyo authority, mbona hakubeba yake aende kwa Qatar akaenda kukaa na wewe?
Haezi enda na mimi juu by that time alikuwa naenda, alikuwa anaanza kazi. Lazima angeenda afanye kazi, ajue venye atapata mambo ya rent, ya housing and stuff. Haezi enda tu enda na mimi tu hivyo.
Sasa hata kitu kingine ya kwanza, kwani Qatar watu wanajilipia rent? Si wanalipiwa?
Ile kazi anafanya, akishalipiwa for like 2 months, the rest ni yeye ndio anajifanyia.
Kazi gani unajua? Mimi najua Qatar watu huenda. Mtu akienda ni anapewa accommodation, anapewa kama ni kazi hiyo umeenda ndo anakuwa. Hizi zako mimi Fei, unajua mimi vitu unaniambia zi make sense. Sa after umesimamisha flight ya Allan, what next? Umeplan kufanya?
Akuje aniambie penye mtoto yuko,
Na kama ajui?
lazima ajue. He has to find a way of nini.
Sa atajua aje kama ajui mtoto wa mali yako, unataka ajue aje?
Kama ajue anisaidie kutafuta mtoto wangu basi before aende.
Sasa mbona hukuenda ukamwambia Allan before uende nisaidie si mapema ukitaka kuongea na Allan unanipigianga simu, Doreen nataka kuongea na Allan, unaweza muita to meet.
Ningempata wapi? Ningempata wapi?
Mbona hukuniita hiyo time?
Niliacha kukupigia 'cause you're always siding with Allan.
You're always siding with Allan.
Mimi ningeside na wewe ungekuja uniambie Doreen ilikuwa hivi na hivi, ikahappen hivi na hivi. Ukaniambia ukweli, mimi ningeside up na wewe, but sasa wewe unadanganya. Mimi sina side na mwenye anaongea ukweli. Nataka ni side na wewe unaongea uongo.
Sasa wewe Allan alikuambia nini?
Mimi kuna kitu Allan aliniambia. Mimi Allan tulikuwa tumeongea kwa Qatar. Ananiambia nakupigianga simu usiku, wewe ni yule msichana ushiki simu, unamwambia wewe uko busy, nipigie kesho asubuhi. Kesho asubuhi akikupigia ni wewe unaongea 2 minutes, 3 minutes, oh babe mimi nimechoka, nataka kulala, nataka kuosha vyombo, nini nini. Unampea tu excuses make sense. Sasa akaanza kushuku una cheat.
Sasa ninacheat aje? Me I have a kid. Lazima nimchunge, lazima nimwangalie.
Na mbona akiwa Qatar kumwambia uko na kid?
Not every time nitakuwa kwa nini?
Umekaa tu ukafikiria ukasema hizo 2 years after umezaa, hata after umeenda ukapima ukapata uko na ball, utamwambia, utangoja atoke Qatar, akisha kuja Kenya ndo utajua mimi niko na ball, mimi nishazaa, ball ni yako.
Sasa ndio hiyo nashinda nikiwaambia let's go then for a DNA test. Juu mmeshinda mkinishuku, mmeshinda mkinishuku, mmeshinda mkinishuku.
Na si tuende, si hatukatai DNA.
Let's go for a DNA test basi.
Juu hata hiyo ndo kitu itafanya Allan flight yake irudishwe. Juu the moment wataenda wapate mtoto si wake, obvious hawezi kidnap mtoto si wake.
Mtoto ni wake. Mi nakwambia mtoto ni wake.
Uko sure aje mtoto ni wake?
Nilikuambia mama hawezi kosa kujua baba ya mtoto ni nani.
Na huyu kijana anakuja kwako all the time, hata akitaka kuja saa 6 usiku anakuja.
Hata kama hata I told you he's my cousin by the way.
So cousin yako umempea authority, anakuja tu anytime, abishi mlango. Ile siku nilikuwa huko, hata hakubisha mlango, anaingia tu, abishi, aongei, anaingia tu. Juu ni cousin yako, si ndio?
We Doreen, hizi story tuache. We unisaidie. Kama you're helping me, help me get my kid.
Me will help you once umeniambia the truth. Juu mimi hata niko na mtu niko sure anaweza kusaidia kutafuta mtoto, but only if you tell him the truth. Ukikuwa open utaambua, utasaidiwa.
What truth do you want? What, wait. What truth do you want me to tell you? Huh? Other than my kid amepotea.
Mtoto ni wa nani?
What else do you want me to tell you?
Mi kitu ya kwanza lazima ukuwe open uniambie mtoto si wa Allan. Juu mi niko sure mtoto si wa Allan.
Sasa nataka nikwambie mtoto si wa Allan ndio unisaidie kutafuta mtoto.
Si eti nikusaidie, hata Allan mwenyewe mali yako ajue mtoto si wake. Si eti kudanganya mtu mtoto ni wake na si wake.
Mtoto ni wa Allan. Hiyo ndio kitu ninajua.
Sasa hata Allan mali yako kwanza ako na mauchungu, flight yake imekuwa cancelled. Sasa unataka akuje eti tuanze kutafuta mtoto, mtoto mwenye ako sure si wake. Unaona it makes sense? Juu mimi huwezi niambia mtu mwenye already ushamcancelia flight, alikuwa aende akatafute pesa zake, maisha yake. Kitu ya kwanza umemcheat na huyo mtoto, na mtoto mwenyewe anajua si wake, na mtoto mwenyewe is the reason mbona umecancel flight yake. Tena mwambie akuja kusaidia kutafuta mtoto.
Sasa nikuulize, if hiyo DNA ichukuliwe, mtoto wa kwenu wa Allan, what are you guys going to say? Mtasema tena mimi ni muongo? Does this guarantee that mtu akuja achukue mtoto wangu? It doesn't guarantee for it. Huu ni mtoto wako innocent.
Mimi niko 100% sure kama Fredd hajachukua mtoto, umechukua mtoto ukaenda ukamweka mahali.
Seriously, kama ningekuwa nimechukua mtoto, singe authorize tukue tuna nini, tuna have this talk na wewe.
Mimi I know girls, I'm a girl, I know girls. I know to what extent unaweza fanya ndio upate mtu back.
Not me, not me, not me, not concerning my child.
Sasa uko sure huja kidnap mtoto wako ama Fredd?
Sija kidnap mtoi wangu.
Uko sure ni Allan ako naye?
Allan ndio ako na mtoto. Juu nimekuambia Fredd angekuwa amechukua mtoi, angempeleka wapi? Haezi peleka kwa mama yangu. Haezi kuwa amepeleka shule. Hakuna mtu mwenye atamwangalilia shule au ni student.
Kwani ana mabeshte? Ana place anaweza weka mtoto?
Those are students. Maybe uniambie kama ako na girlfriend, of which I don't think so.
Endelea kuto think so. Endelea kuto think so. Ukiekelea mtu mwenye hata niko sure 100% hata akisikia mtoto amepotea atakuwa like mtoto amepotea aje? Ya hata ajui mtoto amepotea, ajui hata alikuwa anashangaa reason kwa nini umecancel flight yake. Juu mimi time niliongea naye kwanza alikuwa na mauchungu. Alikuwa anasema hata ataenda kwa court aenda aitishe DNA kama hata yeye alikuwa anafikiria umecancel flight juu amesema mtoto si wake. Sasa tena aanze kusikia ukisema eti amekidnap mtoto wako. Unaona ita make sense kwake wewe? Utaona ita make sense kwake?
Mi najaribu tu kuexploit everywhere cause mimi I'm 100% sure Allan ndio mwenye ako na mtoto, nothing else, nothing more.
Okay, kama Allan ni ako na mtoto basi tutamtafuta atutolee mtoto mahali ameweka, but for me niko 100% sure Allan hana mtoto. So guys, the best thing you can do for now is make sure you subscribe, you like, you share and you comment. Acha tutafute huyu mtoto kama ako na Allan.